Wanafunzi zaidi ya 200 waishio katika mazingira magumu wanatarajiwa kunufaika kielimu kupitia chuo kinachotarajiwa kujengwa na shirika la Worldchanger Vision-Tanzania lenye makao makuu wilaya ya Serengeti. Mratibu wa shirika hilo Samwel Sulusi akizungumza katika hafla ya utiaji sahihi ya ujenzi wa chuo hicho leo kati yao na kampuni ya ujenzi ya TACHI Enterprises Limited ya jijini Mwanza, amesema mara baada ya ujenzi huo kukamilika wanatarajia kuchukua wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi.
Wanufaika watakuwa wengi. Mfano jamii inayotuzunguka bado watakuwa wanufaika wa mradi, nikiwa na maana kwamba tunayo miundombinu ya maji, tunao umeme, nafikiri wewe mwenyewe ni shahidi, ile nguzo pale imekuja juzi na tayari kuna mtu ameshavuta pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanufaika, lakini vile vile tunategemea kuanza na wanafunzi zaidi ya 200. Kwa hiyo bado hao nao watakuwa ni wanufaika wakubwa sana wa mradi huu. Hatutabagua mtu yoyote kutoka nje ya wilaya, tunategemea kuchukua mtu yoyote yule ambaye atakuwa amependa kujiunga na taasisi yetu.
Sulusi ameeleza ujenzi huo unaotarajia kugharimu zaidi ya shilingi milioni 120 kwa awamu ya kwanza. Wataanza na majengo ya kuabudia, utawala, mabweni matatu, nyumba mbili za watumishi, ukumbi pamoja na vyumba 12 vya madarasa ambayo yatakuwa katika mfumo wa orofa. Akizungumzia masomo yatakayotolewa chuoni hapo ni pamoja na ufundi cherehani, ujasiriamali, elimu ya Biblia, makenika, umeme pamoja na utalii.
Gharama za mradi zinaenda kwa phase, hatua kwa hatua. Kwa hatua tuliyoanza nayo ya ujenzi itagharimu milioni 120 ujenzi wa eneo la kuabudia.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Tachi amesema wanategemea kuanza kazi baada ya siku 14 zijazo na wanatarajia kukamilisha ndani ya miezi 4. Amesema watatoa fursa kwa wazawa walioko eneo hilo la Morotonga na wakazi wa wilaya ya Serengeti kwa ujumla kushiriki katika nafasi mbalimbali za ujenzi zitakazokuwa zinapatikana hapo.
Jengo tutakaloanza kujenga ni jengo la ibada, kanisa Uchepol, kwa awamu ya kwanza, lakini pia tutajenga system ya maji machafu, septic tank na soakway pit. Hiyo ndiyo kazi tutakayoanza kwa phase hii ya kwanza mwezi huu wa 4.
Jamani, tuelekee moja kwa moja Elegance, moja kwa moja Elegance, na kwa wanafunzi.
Ujenzi wa jengo hilo la kanisa na hiyo system ya maji machafu itachukua ndani ya miezi 4. Wajibu wa kwanza ni majirani na wenyeji wa eneo hili na kijiji hiki, kwa namna moja au nyingine ni lazima wahusike. Wataalamu wa mbalimbali walioko hapa wanaoelewa kazi za ujenzi watafanya kazi hizo pia kwa eneo hili kufaidika na mradi huu. Lakini pia ni huduma imewafuata wao na inawasogelea kwa jamii yao.
Wafadhili wa mradi huo kutoka nchini Ujerumani, Andrea Wotha na mkewe Tanya Wotha, wameupongeza uongozi mzima wa wilaya ya Serengeti kwa kuonyesha ushirikiano na tayari wamepokea kibali cha kuanza ujenzi, na baada ya kukamilika kitabadilishwa jina kutoka Worldchanger Vision na kuitwa Kituo cha Elimu Worldchanger Vision.
So with construction of the safe house here on this ground, we build a safe place for children in a very bad situation.
Na pamoja na ujenzi wa nyumba salama katika eneo hili, tunajenga pia mazingira salama kwa ajili ya watoto walio katika hali ngumu.
They need protection.
Wanahitaji ulinzi
And they should have a chance to use their gifts God gave them.
na ili wapate nafasi ya kutumia kipawa ambacho Mungu amewapatia.
And with the construction of the college,
Kwa hiyo kwa ujenzi wa chuo
we empower young people to grow up by themselves and to develop in the Serengeti region and the whole Tanzania.
tutawawezesha vijana kukua na kujikuza wenyewe ili kuleta maendeleo ya Serengeti.
Mkuu wa wilaya Serengeti Dr. Vincent Mashinji, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amewaomba wakandarasi kwenda kasi katika ujenzi huo ili ukamilike mapema na kuweza kuwasaidia wanafunzi zaidi ya 400 wanaomaliza darasa la 7 na kidato cha 4 kuweza kupata elimu endelevu ya chuo.
Najua wao wanataka kuanza na chuo kidogo, lakini hata mbuyu ulianza kama mchicha. Even the Bible started like just a small grass. Then it became a huge tree which you cannot even bring it down.
Kwa hiyo kwa kufanya hivi, sisi kama serikali tunawiwa kuwepo hapa na kusimamia utekelezaji na ujenzi. Na hata mkandarasi aliyepewa hii kazi, naomba nimtahadharishe wakandarasi wote, anzia msanifu mpaka wajenzi, wasifikirie kwamba wanajenga hii kwa ajili ya World Change. Wanajenga hii kwa ajili ya Watanzania wote, na tutawasimamia kwa mamlaka zetu zote zilizoko mabegani kwetu. Kitu kijengwe kwa ubora ambao ulitazamiwa. Na kulingana na mahitaji yetu tulionayo, tunaomba ujenzi uende kwa kasi, kwa sababu mwisho wa mwaka huu kuna vijana wengi watamaliza kidato cha 4, zaidi ya vijana 4,000, na yawezekana wote wasio absorbed katika mifumo iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tungelipenda walau wanafunzi 300 400 waanze hapa chuoni. Kwa hiyo tunategemea sana tupate pia walimu watakaohamisha uzoefu wao wa kutoka Ujerumani, watakaohamisha skills. We need some kind of skill transfer from Germany to Tanzania.
Baadhi ya wananchi wilayani hapo wamelipongeza shirika hilo kwa kuanzisha mradi huo ambao umenufaisha jamii inayozunguka eneo hilo kwa huduma za maji, umeme pamoja na elimu kwa watoto wao.
Kuwepo kwa vyuo, kuwepo kwa shule, kuwepo na makanisa, haya yote yanachangia ukuaji wa jamii yetu ya Kitanzania na pia kuitengeneza katika maadili yaliyokusudiwa na kuwa na taifa lenye nguvu na lenye uwezo wa kuweza kuzalisha na hatimaye tufikie malengo ya taifa.
Kwa majina naitwa Wivina Willibrod. Siku ya leo nimefurahishwa sana na shughuli hii kwa sababu tunajua ya kwamba tutaenda kunufaika na vitu vingi, lakini pia tumejifunza vitu vingi na tunatumaini siku za mbeleni wadogo zetu watakuja kujifunza zaidi.
Utiaji sahihi huo umefanyika leo mbele ya mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji, baina ya kampuni ya TACHI Enterprises ya jijini Mwanza na shirika la Worldchanger Vision Tanzania, na kuhudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali wa kidini na kiserikali. Nikiripoti kutoka wilayani Serengeti mkoani Mara, Naomi Milton, Serengeti Media.